Uhali gani, unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Mtumishi Mwanasheria Wambinguni, na leo kuna neno nataka niweze kusema nawe. Ni neno la faraja, ni neno la kuinua imani yako, na wakati ambapo utakapoamini, amini ya kwamba Mungu atakwenda kukutendea na atakubariki kama Yesu alivyosema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, kwa yeyote aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Leo nataka tuweze kuzungumza kwa habari ya mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 5 na mstari wa 25, tunapata kumuona mwanamke yule ambaye aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Akasema, nimesikia habari za Yesu, naye akasema nitasogea, nitafika, ninagusa pindo la vazi la Yesu, alafu ninaamini nitapona. Mwanamke yule akajongea, akasogea, akafika, anagusa pindo la vazi la Yesu. Maandiko yanasema Yesu akasikia nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka. Akageuka katika mkutano kwa nyuma, awaulize wanafunzi wake ya kwamba je, ni nani aliyelitenda neno lile? Wanafunzi wake akamwambia kwamba Bwana, hauoni jinsi vile ambavyo makutano yalivyokuzongazonga? Nawe wauliza, je, ni nani aliyekugusa? Yesu akasema, nimesikia mguso, na mguso niliousikia sio mguso wa kawaida. Ina kwamba Yesu alisikia mguso wa mtu mwenye imani. Maandiko sasa, mwanamke yule wakati ambapo Yesu alipokuwa akiendelea kutafuta kujua ni nani aliyelitenda neno lile, mwanamke yule akaingiwa na hofu na kuanza kutetemeka akijua lililompata. Wakati sasa akiwa anatafuta huku na huku, mwanamke yule akamwangukia Yesu na akamweleza kweli yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kumbe angalia, wakati ambapo utakapoinua imani yako lazima utapata amani. Yule mwanamke aliinua imani akapata amani. Leo mwamini Yesu Kristo, alafu Yesu atakuonekania katika maisha yako. Yesu atakuponya ugonjwa wako. Yesu atakutoa katika laana za ukoo na familia. Yesu atavunja kila aina ya madhabahu ambazo zimekushikilia, madhabahu za ukoo, madhabahu za familia. Amini jina la Yesu, amini katika Yesu Kristo, lazima utauona wokovu. Jina langu naitwa Mwanasheria Wambinguni. Mungu akubariki sana. Love you. Amen.